Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba wanachama wa jopokazi lililobuniwa hivi majuzi ili kuweza kudhibiti michezo ya kamari na bahati nasibu wamekutana na wananchi na washikadau mjini Eldoret katika mchakato wa kutafuta maoni ya jinsi ya kudhibiti sekta hii humu nchini. Huku haya yakijiri, wakaazi wa Kaptumo, kaunti ya Nandi wameandamana huku wakilalamikia ongezeko la sehemu za uuzaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Mwanahabari wetu John Macharia anatujuza mengi zaidi na yale yaliyojiri katika bonde la Ufa.
Tume hiyo ambayo ilibuniwa na Rais William Ruto mwezi wa Februari ilikutana na washikadau kutoka eneo la Bonde la Ufa kwa lengo la kupata mchango wa umma utakaowapa mwongozo wa kubuni sera na mikakati wa kudhibiti kamari humu nchini.
It is important for us to ensure that we have strengthened regulation because we've got to protect our youth amidst all the problems that we are having, as well as the vulnerable. That we are going to disseminate those funds into good causes.
Strengthening customer verification procedures, strengthening gambling exclusion provisions, establishing a national gambling helpline, and determining and defining what are the good causes that must be funded.
Kwingineko, wafanyikazi wa kampuni ya Raiply mjini Eldoret wameandamana kwa kile walichodai ni kucheleweshwa kwa mishahara yao na malipo mengine.
Inaumia sana, hata watoto wangu wanaumia sana. Watoto wako kwa nyumba mpaka hata sasa hivi naongea sasa hivi watoto wako kwa nyumba. Hata chai peke yake tu strungi tu peleka tea sina kwa nyumba yangu.
Wa plywood tumewekwa nje kwa muda huo wote mpaka saa hizi hatujui hatima yetu ni nini. Watoto wetu wanateseka, hawaendi shule mpaka saa hizi.
Na katika kaunti jirani ya Nandi pia, wenyeji wa Kaptumo wameandamana kwa madai ya polisi na wasimamizi wa afya eneo hilo kutowajibika kusitisha ongezeko la uuzaji wa pombe haramu katika sehemu hiyo.
Vijana, hata kuna kijana amefariki jana ako mochari. Kuna mzee mwingine alikufa akakaa kwa kiti, amekufia kwa kiti. Tutakuwa watu wa nani? Tuko serikali gani?
Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, viongozi mbalimbali wameelezea wasiwasi wao kuhusu usalama wa watoto na kina mama ambao mara nyingi ndio huathirika zaidi katika mashambulizi ya kijambazi. Akizungumza wakati wa kupeana hundi kwa wanafunzi kutoka familia maskini na akina mama, mwakilishi mwanamke wa kaunti hiyo Caroline Ngalechei ametoa wito kwa vitengo husika kuharakisha uchunguzi kuhusu mshukiwa aliyetoroshwa na wenzake katika hospitali ya rufaa ya Iten.
We have a lot to worry because watu 10 walio na silaha, hiyo inamaanisha all our lives, hata tunapokuwa hapa we are in danger. So hiyo ndio ningepata tu kuomba sana sana watu hapa kuwa hiyo investigation ikuwe thorough, tupate majibu, kwa sababu hata sisi hatuna shida na hatuna shaka kama walikuwa bandits na wale wenzake wakamatwe na wajulikane waliko.
We are worried. We are worried actually. So that's one of the things that we are going even to say today, to tell the county police, county commandant, please, if there are police who are sleeping on the job, we want a reshuffle to be done.
John Macharia Mbugua, NTV.